Na tuko na viongozi pia, nimesikia ni chairman wa Young Generation. Vijana mupo? Wamama mupo? Mimi naitwa Oria Tibim, natoka Bunge la Mwananchi Jacaranda, na ninajua mkiniona hapa mumeona representative ya Tabitha Mutinda, na najua wamama wako hapa, anajua mavijana wako hapa. Mimi nataka kusema hivi ya kwamba sisi kama mavijana tumetumika kwa muda mrefu. Therefore mimi nataka kusema hivi, vijana coming 2027 tujipange kweli kweli. 2027 usiji outline ya kwamba wewe ni mtu wa tuta mkuli one term, kula yote, kwa sababu sasa tuko kwa mawe, ndio hiyo mmeweka mapikipiki zenu hapa, hakuna fuel. Nyinyi mutatumia aje, mutabeba aje customer kama huna fuel? Mke wako amekungoja kule kwa nyumba, wewe umekaa hapa huna kitu. Lakini ukiona Oria ni Oria bila sababu, bila Oria tabu. Tunajua venye tutapangana. Wamama pia nyinyi mmekaa hapa, sisi tunajua vizuri ya kwamba mkikaa hapa tunajua ya kwamba lazima mkule, na tuko na waheshimiwa kubwa kubwa. Na mimi mkiniona hapa mumeona James Orengo, mkiniona hapa mumeona James Orengo, mkiniona hapa mumeona Babu Owino, na bila Babu ni tabu. So mimi nataka kuambia hivi mavijana na wamama, sisi tujipange vizuri 2027, na nimesikia dada yangu Otis Pesa pia kwa hiyo race, lakini mimi kama Oria Tibim nilishaji outline, mimi niko na Tabitha Mutinda. So pia kila mtu atasupport mtu wake kulingana na sera yake, si ni kweli? So sisi tunasema hivi, mavijana oye, wamama oye, munaniona vizuri? Munaniona vizuri? Mimi ni Boy Handsome Momba na wei. So mimi sina mambo mingi, lakini ila ni kumcongratulate Mr. President mwenye amechaguliwa na 2027. Hii kitu tunachukua na akili. Hii kitu sio pesa wala sio nguvu, lakini ni akili, ni akili. So mimi kama Oria Tibim ninawapenda sana wamama na ninawapenda sana mavijana. Kitu ikiletwa tunakula tukuli, tunakula tukuli, hata ya Otis Pesa tunakula saa hii. Asanteni sana.
Asante sana Oria Tibim.
Haya haya, huyu anaitwa Oria Tibim.